Na hili nakupeni kisa kilichonikuta mwaka 2011, mara yangu ya kwanza kutia mguu wangu Bujumbura. Nilipoalikwa kwanza nimeuliza mara mbili mbili, hakuna vita huko? Nikaambiwa kuna vita, Waislamu wanakutaka kule. Tukatawakkal ala Allah, tukaja. Kumbukeni ya kuwa 2011 ndo mara yetu ya kwanza kuja Burundi, na ndio mwaliko wa kwanza tulioupokea, na waliotualika ndugu yangu Khalid na jamaa zake, tukawauliza mara mbili mbili, pako shwari, hamna vita? Wabongo sisi bana waoga, sema tujua hajawahi kutukuta na insha Allah hayatotukuta, semeni amin. Na nyinyi Allah endelee kukupeni amani na utulivu, semeni amin. Basi tumesoma dua nyingi, tumetoka na gari tena. Tulipofika hapa sikumbuki barabara ya ngapi, 2011. Mbele yangu safu ya kwanza alikaa mwanajeshi na kashika mtutu, kakaa safu ya kwanza. Muhadhara umeanza, katia bunduki lake chini. Mimi mtoto wa Dar es Salaam, bunduki la live live sijawahi kuona. Napiga dua nasema huyu mbona haondoki, anataka nini huyu mwanajeshi? Khalid kanaambia pako shwari, mbona sasa nasubiriwa na mwanajeshi? Sasa bwana katikati ya muhadhara kanifanyia hivi. Niko na tayari. Tayari mtoto wa Dar es Salaam nimekwisha kuchi na hii. Wenzangu wakanambia nakuomba ruhusa kutoka. Nikasema subhanallah. Nikamwambia hivi bana, alhamdulillah, kimoyo moyo, baba nenda, baba nenda, sitaki kukuona mbele yangu.